Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiyai wa imamil mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wala nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Usikum ikhwani wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Takwa Allah ni jambo muhimu sana, kwa sababu ingawaje tunafurahika na maisha ya dunia na hatupendi kuondoka, lakini maisha ya dunia ni ya mpito, ya muda mfupi, na lazima tunayaacha. Na baada ya kuachana na maisha ya dunia, kuna mengine yanafuata huko mbele. Na kwa bahati nzuri au mbaya, yanayofuata mbele huwa yanahitajika yatayarishwe hapa kwenye haya maisha ya dunia. Bila ya takwa Allahi, bila ya kumcha Mungu, baada ya raha zetu za dunia za muda mfupi, hakuna mafanikio mengine, ni shida, adhabu, mateso. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza katika Suratu Tahrim aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao waumini. Ameainisha Allah kusema na watu maalum, watu wenye imani. Tumuombe Allah sisi atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye imani. Waumini hawa wamepewa agizo, agizo ambalo ni wajibu kulitekeleza. Enyi waumini, qu anfusakum, jiokoeni wenyewe. Ukiambiwa jiokoe, manake uko hatarini. Unafurahia maisha ya dunia na unajiona uko huru, lakini uko mbele kiza. Jiokoe wewe mwenyewe. Qu anfusakum, jitahidini kila mmoja kati yenu aiokoe nafsi yake. Wa ahlikum nara, pamoja na wewe mwenyewe ujitahidi kuwaokoa na watu wako. Unawaokoa na nini? Na moto. Waquduha, nishati za moto huo, annasu walhijara, ni watu na mawe. Ukishaondoka hapa, uko mbele kuna moto. Salama yako unaitafuta hapa ulipo, jiokoe mapema hapa.
Tena si peke yako, ujiokoe wewe na waliokulazimu. Kama wewe ni baba, una jukumu la kuangalia salama ya watoto wako. Ukiwa mume, una jukumu la kuangalia usalama wa mkeo, yuko chini ya dhamana yako. Ukiwa mtoto, una jukumu la kuangalia usalama wa wazazi wako. Ukiwa kiongozi, una jukumu la kuangalia usalama wa unaowaongoza, utaulizwa kuhusu habari zao. Jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu naran, na moto. Waquduha, nishati za moto huo. Waqud ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ndo tunaliita hivyo nishati, kwa Kiingereza wanaita fuel. Nishati au fuel au waqud ni kitu ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unazidi kuwaka. Unaweza ukachukua kaa tu mahala panapo moto, kaa haliwaki, lakini lina moto. Ukaliweka mahala, ukaongeza madifu, majani makavu, chagaa, magogo, yani kadiri ukiongeza vitu vinavyowaka, vinavyoungua, ule moto pale ndo unazidi kuwaka. Kwa hivi unavyoingiza kwenye ule moto ukazidi kuwaka, ndo vinaitwa nishati. Kwa hiyo moto wa Jahannam ni moto wa kuwaka, lakini kidogo uko chini. Kadiri wakiingizwa watu kwenye huo moto na mawe kwenye huo moto, ule moto unazidi kuwaka, unazidi nguvu yake. Kwa hiyo wakuduha, wakudu jahannami, nishati ya moto wa Jahannam, annasu walhijara, ni watu na mawe. Kuna maswali tunajiuliza, mawe yamekosa nini? Watu wanaotiwa motoni ni wenye dhambi, wamemkosea Mola wao. Mawe yanakosa gani? Sio mawe tu ambayo hayana makosa. Mawe ambayo Allah amesema anayatia kwenye moto pamoja na watu ni yale mawe ambayo watu waliyafanya miungu, wakaletewa mitume watu hao, mitume wakawasomea aya za vitabu, bado wakang'ang'ania misimamo yao kulinda mila zao, dini yao na miungu yao, huku wanasema haulai shufaauna inda Allah, miungu yetu kama kuna adhabu kwa Allah, hii ndo itakayotuombea. Kwenye sura ya 21 Allah akasema antum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na hivyo mnavyoviabudia badala ya Allah ndo mtakuwa kuni za moto wa Jahannam. Yani nyinyi na miungu yenu ninakuwekeni pamoja, kama ina msaada ikakusaidieni huko. Kwa hiyo mawe ya mizimuni, masanamu yaliyowekwa kwenye makanisa na nyumba za ibada na penginepo, watu wakawa wanayaomba, wanatabaruku kwao, Allah atayakusanya nao wenyewe kwenye moto. Kwa hiyo kila vikitiwa hivyo vitu motoni, moto unazidi kuwaka. Idha ulqu fiha, watu wakitupwa humo motoni, wakitupwa na hivyo vitu wanavyoambatana navyo, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, moto unasikika unazidi kunguruma, halafu unafurika mle ulimowekwa. Kama ulikuwa uko chini unazidi kuja juu. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia upambanuke na lile eneo ulilowekwa kutokana na ukali. Atamyizi mnafahamu ni kitu kukitenganisha na kitu kingine, ukibagua. Kwa hiyo moto Allah anasema unakaribia upambanuke na eneo ambalo umewekwa. Chukua mfano tu wa stova, lile jiko la kutia mafuta ya taa, alafu ukatia na presha. Unapolikoleza sawasawa, ile karafuu inayotoa hayo mafuta utaona hata haijashika moto, moto huko kwa pembeni huko. Au unaenda kwa wachomeaji wa gesi, gas welding, angalia nozzle ile ya gesi yake, moto utauona huko kwa mbali kama haukugusa pale ambapo gesi inatoka.
Kwa hiyo na moto wa Jahannam kadiri vikitiwa hivyo vitu utaonekana unafurika kwa juu kwa sababu ya ukali. Kadiri ukiongeza ukali, moto unazidi kufurika zaidi. Idha ulqu fiha, wakiingizwa motoni, sami'u laha shahiqan, moto unasikika unanguruma zaidi, wa hiya tafur, alafu unafurika unakuja juu. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia utokane na kile chombo au eneo ulipowekwa kwa jinsi unavyokuwa mkali. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila likitupwa kundi la watu motoni, wale wafanyakazi wa motoni, malaika wa motoni wanawauliza wanaoingizwa motoni, alam yatikum nadhirun, nyinyi mbona mmekuja huku kwa wingi? Maisha yote mlioishi duniani hakukujieni muonyaji? Hamkupewa angalizo au tahadhari ya mazingira haya ya sasa? Taarifa hizi nyinyi huko duniani hamkuzipata? Alam yatikum nadhirun, hakukujieni muonyaji? Qalu bala. Watu wa motoni, Allah asitujalie sisi kuwa ni miongoni mwa hao, atuepushe na moto. Watakapoulizwa hivyo watu wa motoni, nyinyi mbona mko kwa wingi huku, hakukujieni muonyaji? Watajibu kwa kusema bala, muonyaji alikuja, taarifa za mtume tulizisikia, mawaidha yake tulikuwa tunasomewa, habari za moto na pepo tuliambiwa, mambo ya dhambi na thawabu tulielekezwa, tulisomewa. Fakadhabna, lakini tulikadhibisha yote, tukaona si kweli. Tulikadhibisha, tulikataa, tukasema huu ni uongo, maskhara, utani. Wakulna, na tulisema, iwe kwa maneno au kwa vitendo. Wakulna ma nazzala Allahu min shay, tulisema Allah hajateremsha chochote hapa duniani. Haya maneno tunaambiwa ya Mungu si ya Mungu kweli, uongo wa watu tu, wanajitungia tu wenyewe, au wananukuu maneno ya waliotunga zamani, asatirul awwalin. Taarifa hizi tuliambiwa, lakini tulikadhibisha. Wakulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnotoa mawaidha haya mko katika upotevu tu wa wazi. Nani kenda akarudi? Mbona mababu zetu hawajaja? Na mambo ya kiyama tuliambiwa zamani, na kila wanaosema wanasema kiko karibu. Kiko karibu gani? Mbona hakifiki? Ma yahbisuhu, kimezuiwa na nini? Kwa hiyo aya za Qur'ani zinatutahadharisha. Tumekabiliwa na majanga au balaa kubwa, tujiokoe mapema, na tena tujiokoe sisi na jamii zetu, sisi na watu wetu. Kwa hiyo suala la kuangalia, kutunza mwendo mzima wa jamii ni suala la wanajamii wenyewe. Kwa mfano, katika sura ya 14 aya ya 5 na zinazofuata mbele yake, Allah amesema, anatunukulia habari za Nabii Musa. Anasema, walaqad arsalna Musa, kwa hakika tulimtuma Musa biayatina, na aya zetu. Tulipompa aya zetu tukamwagiza kwa watu wake, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nuri wadhakirhum biayami llah. Ewe Musa, tumekupa mwongozo kwenye kitabu hiki tulichokupa, ukitumie kuwaokoa watu wako kutoka kwenye viza uwapeleke kwenye nuru. Waache kufanya makosa, wafanye itakiwavyo, wasizembee wakaharibu akhira yao, waitengeneze mapema akhira yao. Wadhakirhum biayami llah, wakumbushe watu wako Musa, leo wapo duniani, lakini kuna masiku huko mbele ya kukutana na Allah. Ayami llah ni siku ya kiyama na mambo yake. Wapo duniani wanajiona wamefika, lakini nimekupa aya hizi za kitabu uzitumie kuwatoa watu wako kutoka kwenye viza uwapeleke kwenye nuru.
Na uwafahamishe wasibweteke, hapa walipo ni mapito, na ni mapito ambayo muhimu sana kwa safari yao wanakoenda wakiondoka hapa. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, hakika katika maelezo kama haya, elimu hii, muna ishara nyingi za kuona uwezo wa Allah kwa mtu ambaye ni mvumilivu, mtu ambaye ni mwenye shukurani. Mwenye shukurani ni mwenye kutumia neema alizopewa vizuri, na mtu kafiri ni yule ambaye huwa anatumia vibaya neema alizopewa, anakana neema za Allah. Kwa hiyo anayejitambua, anayeuhakika na yanayofuata baada yake, asizembee na asitumie vibaya dakika zake za sasa, ndo mtaji wake atumie vizuri. Wakala Musa, na Nabii Musa baada ya kupewa maagizo hayo akasema kuambia watu wake, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, enyi watu wangu kumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Allah amekuneemesheni sana, kule kukuumbeni tu akakuleteni hapa ni neema, yale manufaa tu na maslahi mnayofurahia hapa ni neema. Kumbukeni neema za Allah kwa kuzitumia vizuri, kwa kushukuru. Kwanza, idha anjakum min ali firauna, hayo ni mambo ya Nabii Musa na watu wake. Kumbukeni neema za Allah juu yenu alipokuokoeni na adhabu za Firauni na watu wake na serikali yake. Idh anjakum, alipokuokoeni min ali firauna, kutokana na watu wa Firauni. Ni serikali ya Firauni ilikuwa inawaadhibu wana wa Israeli, watu wake Musa. Wayudhabihuna abnaakum wayastahyuna nisaakum, pamoja na kwamba walikuwa wanawadhalilisha, walikuwa wanachinja wanaume wenu na wanawaacha katika idhilali wanawake wenu. Yudhabihuna abnaakum, kuna agizo la kiserikali lilitolewa kwa Firauni, watoto wote wanaozaliwa kuanzia sasa wa Kiyahudi wachinjwe. Kwamba alipewa taarifa na wataalamu wake baada ya kuota ndoto inayojirudia jirudia, na akawa ana hamu ya kutaka kujua maana yake. Wakamtafsiria wakamwambia, ndoto hii ina maana atazaliwa mtoto katika wana wa Israeli ndiye atakayekuwa sababu ya kuanguka kwa ufalme wako. Na yeye bwana mkubwa, kwa kuchukua tahadhari asije akatokea mtoto huyo, akatoa agizo na kashirikiana na watendaji wake na bunge lake, agizo hilo liwe rasmi, sio kalitoa yeye kwa matashi yake, iwe ni agizo halali lililopita katika taratibu za kisheria. Kwa hiyo kaomba ridhaa kwa watu na watu wakabariki fikra yake, wachinjwe watoto wa kiume kwa sababu hatumjui mwenyewe ni upi, chinja kila anayezaliwa. Zoezi hilo likafanyika kwa muda mrefu mpaka Nabii Musa kazaliwa, zoezi hilo linafanyika, mpaka akawa mkubwa, zoezi hilo linafanyika. Kwa hiyo anawakumbusha watu wake washukuru neema za Allah, watumie dunia yao vizuri kwa kutengeneza akhira yao. Ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, enyi watu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh anjakum min ali firaun, neema kubwa ni kule kukuokoeni kutokana na Firaun na serikali yake. Wakati huo Firauni keshaangamizwa, Musa anaongoza watu wake, anawatoa kwenye viza, anawapeleka kwenye nuru, anawaambia duniani ni mahala pa kuchuma, matumizi mnaenda kutumia akhera. Wayudhabihuna abnaakum, kumbukeni Firauni na serikali yake ilikuwa inawachinjia watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanaweka katika idhilali watoto wenu wa kike waliokuwa hai. Watu wote huzaliwa wakiwa watoto. Kwa hiyo hawa watoto wanaochinjwa walikuwa ndo taifa la Israeli lijalo, kaliteketeza Firauni. Na hawa watoto wa kike anaowaacha ndo watakuwa mamama wake za watu, watendaji wa baadaye. Sasa taifa gani lina wanawake tu, wanaume wanapotea?
Kabila gani litastawi kwamba limeachiwa wanawake tu, wanaume wote wanauawa? Kwa hiyo mlikuwa mko katika maafa, Allah kakuokoeni. Kumbukeni neema za Allah. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, na haya yaliyojiri kwenu nyinyi yalikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Amewapa mtihani mkubwa, na mtihani ndo sunna ya ulimwengu. Hapa duniani tupo kwa ajili ya kutahiniwa, lakini mtihani una moja kati ya matokeo mawili. Unapewa mtihani, unaweza ukafaulu mtihani wako au ukafeli mtihani wako. Ukifaulu mtihani wako hiyo ni faida, lakini ukifeli mtihani wako hiyo ni hasara. Wote ni watahiniwa, lakini kuna wanaopewa mitihani ikawa kupewa kwao mitihani ni sababu ya kufeli, na kuna wanaopewa mitihani kupewa kwao mitihani ikawa ndo sababu ya ufaulu. Ukifaulu wewe ndo unaenda mahala pema, ukifeli mitihani yako unaharibikiwa. Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum azim. Nabii Musa akawaambia watu wake, yaliyojiri kwenu yalikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wa idh ta'adhana rabbukum, na kumbukeni Mola wenu alipoagiza. Ameagiza Mola wenu kwa kusema la in shakartum la azidannakum, enyi waja wangu mkionyesha shukurani kwa kutumia vizuri neema nilizowaneemesha nazo, la azidannakum, ninawazidishia, mutaishi vizuri na mtaondoka hapa mkiwa na matokeo mazuri. Wala in kafartum, lakini wallahi mkikufuru, fa inna adhabi la shadid, eleweni adhabu yangu huko mbele ni kali. Ndio hiyo wanaoambiwa watu walio hai wajikinge nayo mapema. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamuda walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Ja'atuhum rusuluhum bilbayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza al mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.